Mbali, utapata msaada.
Utapata msaada.
Nenda kutana na mtu utakavyomwona, unajua pia tunapima watu kwa muonekano eh? Au nenda hata ulize bwana, balozi wa nyumba hii yuko wapi? Muulize, tafuta watu wazima yoyote yule, hata ambaye humjui ukamshirikisha, mtu atakushauri vizuri, utapata msaada kuliko kuanza kujitoa hai.
Utapata msaada.
Unajitoa haya, kama huyo alipata mke mpya, ndo kwanza umempa nafasi ya kufanyaje, ya kujinafasi wao. Tunakamilisha na wananchi mpaka dakika 50 hapo eh. Wananchi wa dakika ngapi? Dakika moja. Tukamilishe na wananchi, alafu dakika 9 tutakuja kucheki na mchungaji anazungumza nini kuhusiana na hili la huyu mama kujinyonga. Kamwacha mtoto wa miezi 4, jamani, mtoto anaanza kuteseka.
Ni kweli sana. Anaenda kulelewa labda kwenye kituo cha watoto yatima au anaenda kulelewa na mama wa kambo. Huwezi kujua atamshika vipi yule mtoto, aweza akapata yale matunzo ambayo wewe mama mzazi unampatia yule mtoto. Haya, wananchi hawa twende tuwasikilize na wenyewe wanasemaje.
Kwa ukweli, japokuwa maelezo mengi kuhusu tukio lilivyoanza, lakini tukio kama hili linasikitisha sana. Maamuzi kama haya yanatia huzuni kwa sababu ukifikiria kwa haraka haraka, mtoto aliyeachwa ameachwa katika hali ya simanzi, na pia maamuzi haya ya kuchukua maamuzi ya kujidhuru
Hiyo hiyo sasa. Eh.
Hii sio sasa.
sio sahihi sana.
Sio ya sokoni.
Wananchi ametuacha katika
Eh.
Ah ah, kabla ya sokoni.
mazingira ambayo sio salama sana.
Kabla sokoni. Sasa hii inapanda haishuki.
Yaani tumehuzunika sana kumpoteza ndugu yetu
Basi twende kule.
Ngoja tushushe pale alafu tupandishe hivi.
ambaye tulikuwa bado tunamtegemea katika shughuli za kujenga taifa na kifamilia pia.
Eh, sawa.
Gladi anamwita mtoto Gladi, hii unaiona hii nani gari imepita, lazima na ufanyeje usomee kwenye hii shule. Sasa mimi nikaanza kumwambiaje, kwa nini ashindwe kusoma hii shule? Babake anatafuta na huko aliko anafanyaje, anatafuta. Akaanza kuniambia alianza kukimbia hivi kweli kabisa tutaona lolote. Nikamwambia usikate moyo mama, jipe moyo na utafute na ujue kwamba na wewe uko kwenye utafutaji. No. Basi tukakomea hivyo hivyo, tukaanza tu kupiga stori zingine.
Hebu sioni vizuri.
Haya bwana, ni kama ulivyowasikia hivyo.
Tunasema rest in peace.
Ah.
Ni kweli. Japokuwa amejipeleka mwenyewe, ila ndio hivyo.
Sasa bosi sio huku.
Mwenyezi Mungu
Eh?
Mbona sio huku?
ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi.
Jamani, kuna
Amina.
Si umeniambia njia hii hapa?
wanawake wengi wanatafuta wanaume, kuna
Hiyo sio hapo, si CCM.
Sisemu ile pale.
wanaume wengi wanatafuta wanawake,
Ah, sio huko.
Wewe si umeniambia njia hii?
tena kwa hali yoyote ile, hawajalishi kwamba ulishaolewa mara 7 au mara 10 au.
Ah, sio hiyo. Hata sioni vizuri bwana.